Lazima awe anatangaza kinywaji hiki, na ningetamani kujua upande wako wewe kuhusiana na hicho kinywaji ambacho unakitumia, kuna uhusiano gani?
Mimi ni miongoni pia nimepewa nafasi ya kutangaza hichi kinywaji na kampuni yenyewe husika kutoka Dar es Salaam. Hichi kinywaji kama mnakumbuka, kuna kipindi niliwahi kukiposti 2023, 24 nilikuwa nipo Dar es Salaam. Niliwahi kukiposti na tulikuwa watu kama wangapi tulikuwa tumepewa kama kuwa maambassador wa hichi kinywaji pale Dar es Salaam. Ilikuwa ni mimi pamoja na Zamda mdogo wake na Pamela. Na ukiingia kwenye social network zangu, kwenye posti zangu, kwenye page yangu Facebook utakuta hichi kinywaji kipo nimekiposti mimi. Pamoja na Zamda ambaye ni mdogo wake na Pamela alikuwa amepewa kama ambassador wa hichi kinywaji. Kwa hiyo hichi kinywaji bana, sio kwamba ni kimeanza leo. Hichi kinywaji kina muda, kina kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili way back. Ukizingatia kwamba Cheche ni moja kati ya maproducer wakubwa ambao wametutoa sisi. Kama ameona Diki ameweza kutoka hapa kwenda town, nimeanza na Cheche. Cheche kanipokea, kaanza kutengeneza ngoma zangu. Bonane, ile ngoma imetrend chini ya uangalizi, chini ya mguso wa Cheche. Yeye ndo kagusa.
Abedi TV.
Naendeleaje ndugu waandishi habari? Bila shaka namshukuru Mungu, nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama na wenye afya njema, na imani wote tuko salama kabisa bila shida yoyote. Sitochukua muda sana. Kikubwa ambacho kimenifanya niwaite hapa ndugu waandishi habari ni kwamba nina vitu vikubwa viwili, vikiwa vitatu basi vitatokea ndani ya hivi hivi viwili. Pointi ya kwanza kabisa ni kuwatambulisheni msanii wangu ambaye muda mrefu sana mlikuwa mkimuona na mposti kwenye social network zangu zote. Na si mwingine ni Stasha, huyo hapa. Mmoja kati ya mabinti ambao wanaimba vizuri sana, wana talent kubwa, na kama mnavyojua sijaanza kusupport leo, nimesupport muda mrefu sana, na kila ninapoona talent kama hizi huwa siziachi. Huwa nazichukua na hakikisha kwamba kadri ya uwezo wangu ule ambao Mwenyezi Mungu amenijalia na push pale ambapo nitaishia, basi Mungu anaendeleza pengine, aidha wengine wanaendeleza pengine. Hivyo Stasha alikuja chini ya miguu yangu na yupo chini ya miguu yangu, chini ya saini yangu, namsimamia mimi. Kaandaa ngoma, kamaliza audio, tumeshoot hadi video, tumeshamaliza. Leo asubuhi nimeona niweze kuwatambulisha msanii wangu, lakini pia niwaombe kumpokea msanii wangu kwa moyo mmoja, mumsupport, kwa sababu hivi audio ya kazi yake ambayo tayari alisha rekodi imeachiwa leo asubuhi, video inaachiwa kesho asubuhi. Tafadhali naomba sana support yenu, muweze kumsupport, muweze kumpokea msanii wetu kama mnavyonisupport mimi. Mimi naamini mnanisupport sana kwa ukubwa. Kwa kama the way mnavyonisupport mimi ndivyo niweze kuomba hivyo hivyo muweze kumsupport msanii wangu Stasha. Na sio yeye tu, kulia kwangu pia yupo Joyless ambaye ni rafiki yake sana. Wote wana talent kubwa. Sio yeye tu, mwingine hayupo, alipata tatizo, Danny Brown. Kwa hiyo hawa wasanii leo tunaona wachanga, lakini kesho watafanya vitu vikubwa sana. Ningeomba kabisa tuweze kuwa support. Wa kwanza kurelease kazi yake ni Stasha. Kaachia audio leo, kesho anaachia video. Tukae tayari kupokea video yake. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Pointi ya pili ni kuhusiana na hichi mnachokiona hapa. Natambua sana mchango wa wanasanaa wote nyumbani hapa. Of course, hii hapa ni cup ambayo ipo kwa jina la Opa Cup. Nimeamua niipe jina la nyimbo yangu ambayo imefanya vizuri sana kwenye EP na wote mnaijua. Hii Opa Cup hii imeandaliwa kwa sababu ya kuhamasisha, kuleta hamasa, kuleta chachu kwa vijana wenzangu, wapambanaji wote, wanasanaa wenzangu. Hii sio kwa wacheza mpira ambao ni official wacheza mpira. Hii ipo kwa sababu ya wanasanaa wote. Hii nilitaka nijue ni wangapi wanatangaza, wanashika mic alafu wana uwezo wa kucheza mpira. Inawezekana mtu akawa na vipaji hata 10, ukawa unajua kutangaza, kuhost, kupresent, lakini pia ukawa unajua kucheza mpira, ukawa unajua kuchora.
Kuiba, kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nitaka nijue, je, Diki anaimba sawa? Kama Diki anaimba, Diki kwa anaweza akapiga boli. Folo anaimba sawa? Kama Folo anaimba, anaweza akapiga boli. Function anaimba sawa? Daddy Brown anaimba sawa? Sijui nani anaimba sawa? Haya, anaweza akapiga boli. Kwa hiyo hapa imeandaliwa mahususi kwa ajili ya wanasanaa, waimbaji, waigizaji, lakini pia watu wa media, mapresenter. Niwakaribishe sana kuanza kujiandikisha kuanzia leo. Tunaorozesha ndani ya wiki moja. Mshindi wa kwanza atapewa kapu yake yenye thamani ya 200,000, lakini pia atapewa pesa taslim 100,000 ambayo itakuwa kama pongezi kwa kuwa na vipaji zaidi ya kimoja. Inawezekana labda hii kombe ikaenda kwa mtangazaji. Mfano ni tuna TV yetu hapa, aidha tuna TV yote ambayo naweza nikahitaji hapa, tuone Varado TV, au mfano tuna Alobo Vibe, tuna Masters, tuna TV Rama TV na vitu vingine. Mfano Rama TV imechukua kombe. Hii Rama TV tutatambua kwamba kumbe Rama TV sio tu mahosti, bali Rama TV pia wanajua kucheza mpira. Hii nimeandaa mahususi kwa sababu tu ya kutaka kutambua hicho kitu na kutaka kuambia jamii kwamba mtu hawezi kuwa na kipaji kimoja. Tumezaliwa na vipaji vingi sana. Inabidi tuvitambue kupitia kombe hili. Kwa hiyo ndugu zangu ni waandishi wa habari, sijawaacha nyuma pia kwenye hili. Jiandikisheni. Nataka nipate timu kama tatu kutoka kwa waandishi wa habari. Timu tatu kwa waandishi wa habari, timu mbili kwa waigizaji, aidha ma comedian. Inawezekana Gatuso au Kifaru wanachekesha sana, Mama Zuu, sijui vitu gani, lakini mwisho wa siku kumbe Kifaru ana uwezo wa kucheza mpira vizuri sana. Kwa nini akosi hiyo 100,000 yake na kombe lake ile kama heshima? Kwa hiyo inawezekana labda Diki anajua kucheza kuimba sana, lakini mwisho wa siku Diki kumbe anajua kucheza mpira. Inawezekana pia nikachukua hii kombe bana, imesimamiwa na Diki, lakini pia mdhamini ni Masters TV Online ndio amedhamini ile kombe, na niombe kuanza kuwapokea kuanzia leo na kuendelea mpaka wiki moja. Utaratibu ukoje? Unapigwa unatoka. Sina muda wa kupoteza. Hamna bahati mara mbili. Ukipigwa unaondoka kwenu. Ukipigwa unasepa mpaka tupate washindi kama wawili. Tukipata washindi wawili tunawatangaza. Kwa hiyo kombe letu linachezwa mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 kule tutakuwa tumeshamaliza. Mungu akibless. Tushaomba vibali, tushaongea na viongozi nini fresh, shirikisho la mpira kambini. Tushaongea nao, kila kitu kipo sawa. Medali zipo kama mnavyoziona hizi hapa. Kwa hiyo tuseme kwamba mambo yetu bana yameandaliwa vizuri, kila kitu kipo tayari, hamna kitu chochote ambacho kimekosekana. Kwa pointi yangu kubwa kwenye hili swala ni kutambua vipaji zaidi ya kimoja kwa mapresenter, kwa wasanii, kwa waigizaji, kwa waimbaji. Nitoe onyo kwa watakao kuja kujiandikisha hii hapa. Tunawajua mapresenter wote. Mimi kama mimi nawajua mapresenter wote. Wote nawajua. Asisije kama Alobo amejiandikisha hapa akaletea mchezaji wa Bilombe. Jamani, naomba tuelewane hapa. Hapa anacheza Alobo tu. Kwa mapresenter Alobo abidi atafute timu yake. Kama mtakuwa 10, kama mtakuwa 5, ila hatutaki kusajili wachezaji ambao ni wazoefu. Sisi tunataka tucheke uwanjani sisi. Hatutaki wachezaji wazoefu. Inawezekana hapo ukasajili kweli, lakini hakikisha unasajili watu ambao hatuwajui kama wanachezaga mpira hizi mechi kubwa kubwa. Nasema Diki sawa, kaa nini nini, Diki nikaleta wachezaji wangu ambao ni wa DE au Alliance. Nikaenda kusajili Alliance huko. Kitu ambacho kikweli sio sawa. Mtatunyanyasa si wengine. Nako napoletea wachezaji wa Alliance au Bilombe mtatunyanyasa. Mimi sina connection nao, labda sina hela ya kuwasajili. Kwa hiyo tusisajili wachezaji ambao tunazoea kwamba hii hapa ndo kazi yao.
Sisi tunataka mechi ichezwe na watu ambao tunazoea kwamba hii sio kazi yao, ambao ya kila siku. Inawezekana akawa anafanya mazoezi kila siku saa ya kucheza mpira, lakini kazi yake kubwa ni utangazaji, au kazi yake kubwa ni kuimba, kazi yake kubwa ni kuigiza. Hivyo pointi ya mwisho ambayo ni pointi ya tatu, nimesema na pointi mbili lakini ya tatu itatokea. Pointi ya tatu ni kuhusiana na issue ya waigizaji na waimbaji. Waimbaji wenzangu, tusihangaike sana na production. Tayari nyumbani kwangu hapa kuna production ya audio ipo, na niwakaribisha wasanii wote wa nyumbani kuja kuanza kufanya session hapa nyumbani. Na namshukuru Mungu wengi washaanza kuja kufanya session. Moja kati ya kitu ambacho nakiappreciate sana kwa sababu napenda sana muziki mzuri chini ya uangalizi wa Cheche, ukizingatia kwamba Cheche ni moja kati ya maproducer wakubwa ambao wametutoa sisi. Kama ameona Diki ameweza kutoka hapa kwenda town, nimeanza na Cheche. Cheche kanipokea, kaanza kutengeneza ngoma zangu. Bonane, ile ngoma imetrend chini ya uangalizi, chini ya mguso wa Cheche. Yeye ndo kagusa mwanzo mwisho, kuanzia beat, mixing, mastering. Huyu ndo katengeneza Bonane. Huyu ndo katengeneza Dengua ambao watu wengi wameipenda mpaka leo hii. Kwa hiyo chini ya uangalizi wa Cheche, session iko hapa inafanyika, njoo upate sound nzuri ukiwa kama mwanamuziki. Lakini pia ukiwa mwigizaji, unapenda kwenye movie yako kusikike sound ambazo ni original sound zako wewe kama wewe. Hakikisha basi unafika kwa Cheche na kutengeneza sound nzuri kwenye movie yako. Kwa sababu tuachage kutumia zile sound za kudownload. Unakuja kupigwa ma copyright, kitu ambacho sio sawa. Njoo kwa Cheche ufanye sound nzuri, mixing kali, mastering nzuri, na utakuwa hapo na umetulia zako na kombucha lako kama kawaida, kinywaji chenye afya. Una rekodi unapewa na kombucha ya bure. Kama hujui kombucha, unajua mwenyewe. Basi mimi nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kunisikiliza. Niweze kukaribisha maswali, lakini kama kuna maoni pia tumalize. Asante sana.
Sawa, ningetamani tuanze nyuma. Umeanzia muziki. Aidha umeongea kwamba umemsajili msanii. Nadhani kwamba huyu ni msanii kama wa pili kuingia kwenye Midoshi. Inakuwa ni kwa nini umesajili mwanamke mwingine tena
Kutoka mwanamke gani?
kutoka huyo yule naye jirani?
Ni kwa sababu ana talent. Mimi nasajili sasa hivi nasajili wanawake wenye talent, sisajili wanaume sana. Mimi sasa hivi nimeegemea kwa wanawake.
Inakuwa ni kwa nini sasa umezingatia sana wanawake?
Ni kwa sababu awamu iliyopita nilizingatia sana wanaume. Nikawatoa wakaondoka wakaenda kufanya mambo yao, maisha yao. Round hii ni round ya wanawake. Unajua tunazingatia jinsia zote tofauti mbili, Tuziheshimu zote. Haki sawa.
Sawa. Nije kwako dada msajiliwa. Tuseme wewe ni msanii wa Diki, aidha wewe ni msanii kwenye timu ya Midoshi.
Mimi pia ni msanii wa Diki. Yeah.
Ina maana Doshi aidha Midoshi haupo tena
Sogea kwa mic.
Midoshi.
Hebu nisaidie kitu kimoja. Midoshi ni team ambaye inamsupport Stasha, ambaye inamsupport Diki. Kwa unapozungumzia Midoshi ni sio tofauti na Diki. Midoshi ndio Diki.
Wewe tengeneze hivi.
Midoshi ni Diki. Ni moja kati ya watu wanaosupport Diki. Midoshi ni kama ilikuwa lebo kwa ajili ya wasanii pamoja na mafans. Wasanii wakaondoka ikabaki mafans ndio wameshikilia Midoshi yao. Ile hapa nishawahi kulifafanua nafikiri.
Kwa hiyo ina maana tukizungumza kwamba wasanii wa kiume kutoka Midoshi sasa hivi tusiwategemee tena.
Hawapo. Kuna mmoja tu ambaye ni Dan Brown.
Ila bado yuko na wewe.
Na ningetamani kujua kitu kimoja kuhusu kinywaji ambacho umekizungumzia hapo, hicho kinachoitwa sijui kombucha kama nini. Sawa, hicho kinywaji na wewe vina uhusiano gani? Maana kawaida tumezoea watu wakitumia kinywaji hapo kunakuwa kuna kitu kama mkataba kimesainiwa kwamba lazima awe anatangaza kinywaji hiki, na ningetamani kujua upande wako wewe kuhusiana hicho kinywaji ambacho unakitumia kuna uhusiano gani?
Mimi ni miongoni pia nimepewa nafasi ya kutangaza hichi kinywaji na kampuni yenyewe husika kutoka Dar es Salaam. Hichi kinywaji kama mnakumbuka, kuna kipindi niliwahi kukiposti 2023, 24 nilikuwa nipo Dar es Salaam. Niliwahi kukiposti na tulikuwa watu kama wangapi tulikuwa tumepewa kama kuwa maambassador wa hichi kinywaji pale Dar es Salaam. Ilikuwa ni mimi pamoja na Zamda mdogo wake na Pamela. Na ukiingia kwenye social network zangu, kwenye post zangu, kwenye page yangu Facebook utakuta hichi kinywaji kipo nimekiposti mimi. Pamoja na Zamda ambaye ni mdogo wake na Pamela alikuwa amepewa kama ambassador wa hichi kinywaji. Kwa hiyo hichi kinywaji bana, sio kwamba ni kimeanza leo. Hichi kinywaji kina muda, kina kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili way back. Yeah.
Kuna hili tena tuzungumzie upande wa producer. Kuna namna Diki zamani alikuwa kuna namna alikuwa anasikia kama ana studio. Aidha Diki ana tuzungumzie hilo swala hapo katikati. Hivi ilikuwa ni kweli? Ulikuwa na studio kabla ya hapa?
Nilikuwa na studio na ndio ambayo nimeleta hapa.
Umeleta hapa. Ina maana ilikuwa haipo hapa.
Ilianzia town.
Wewe ndio ulikuwa producer?
Hapana.
Ndio alikuwa ndugu yako.
Producer alikuwa Cheche. Producer alikuwa Cheche, hiyo studio ilitumika na Sam Mix It ambao ndo Sam ndo producer pia alimix ile ngoma Mapopo. Pia na Spade pia mmoja kati ya watu ambao walishiriki walifanya kazi kwenye studio yangu hiyo. Yeah, Spade, Cheche pamoja na Sam pia walipambana pale pale. Yeah.
Ya, na tungependa kuzungumzia ile hapa kuhusiana na wasanii wako wawili. Ya, before hapo tuliona ambaye alianza kutangulizwa ama kuingia kwenye midoshi au tuseme tu chini ya uongozi wa Diki ya ni Joel. Lakini sasa hivi tunamwona Stasha naye amefuatia. Lakini tumeshangaa sana kumwona Stasha ndo ameanza kufanya kazi mapema kabla ya Joel na wakati Stasha amekuja nyuma. Labda tungependa kuelewa hichi kitu.
Swali nzuri sana. Kwenye harakati za kimaisha, ukiwa chap ndio kila kitu chako kinakuwa chap, si ndio? Mimi hawa siwaandiki ngoma. Unanielewa? Siwaandiki ngoma hawa. Hawa wanaandika wenyewe. Na kitu pekee ambacho niwe kuambia ni kwamba atakayemaliza kuandika ngoma yake peke yake chap, akimaliza akiniletea nikicontrol vizuri imekamilika, nampeleka studio.
Unataka kumaanisha kuwa
Namaanisha kuwa Stasha alikuwa chap kuandika. Alikuja nyuma, alikuja chelewa, lakini alikuwa chap. Kidogo huyu alikuwa kuna vitu vilikuwa vimembana sana. Huyu anafanya kazi na Danny Brown. Stasha yuko mwenyewe. Kwa kifupi hawa, huyu ana mtu mwingine anapambana naye kwenye project. Ndio maana mtakuwa mnaona kila wakati nyimbo za huyu atakuwa anashirikiana na Dan Brown. Ndio nilivyoagawa.
Ya Stasha, unajua mimi nikiangalia kwenye game la muziki upande wa wanawake tunafanya, lakini tunafeli sana. Unaelewa? Lakini Edwin sasa hivi washakuwa boss lady na wana vipaji vya kuimba. Unaona eh? Akina Uba wamefanya party ya IP lakini ikapostiwa baada ya miezi miwili ama baada ya mwezi mmoja. Unaelewa? Kwa mimi nataka nifahamu hivi Stasha umejipangaje kuingia kwenye game ya nyumbani labda?
Ya kabisa mimi nimeingia kikazi. Sina kazi za kukusumbua tena. Ni kazi tu, kama umeiona kabisa nimeingia kwenye kazi, nimeingia kwenye kazi. Na hata kama hii kabisa imekawia kupostiwa, ni shida tu ndogo ndogo. Lakini najua zingine baadhi zitakuwa pia.
Yeah. Umeingia kikazi. Lakini unajua kila msanii wa kike huwaga anaingia kikazi, lakini kuna vishawishi ambavyo vinawasumbua. Akipata mpenzi wa Marekani anamwambia acha kuimba, anaacha kuimba.
Na huyo sio mwimbaji, huyo alikuwa hana target ya hiyo kazi ya kuimba.
Yeah. Sizunguki mbali, akina Fetina hao waliongea hivyo unavyoongea wewe.
Kina Faith ni kina Faith, Stasha ni Stasha.
Yeah.
Ya, na tungemalizia hili hapa.
Imalizika?
Sasa
Tumalizie hili hapa kwa Stasha. Tumalizie hapa kwa Stasha.
Ya mbona mnauliza wawili tu?
au nani anakuja kuuliza?
Mpeni nafasi bana mwingine.
Bado toka.
Maswali jamani, muda jamani.
Ya, tunamalizia hili hapa kwa Stasha. Ya, tunaona ni muda mchache tu Stasha ameingia kwenye game. Ya, lakini kuna clip ambazo tuliziona kwenye mitandao ya kijamii kuwa Stasha anafekwa madani. Ya, ningependa CEO unijibu hili swali hapa vipi?
Sitaki kujibu hilo swala la kipuuzi. Sitaki. Masuala katika kitu ambacho sikipendi ni kumuona Stasha yupo na Feko Madani.
Ya.
Kuanzia leo ndo mnatakiwa mjue hilo. Kwanza sitaki kusikia hilo swala la Feko Madani kwenye media.
Ya, na tungependa kuanzia hapo hapo au tumalizie swali.
Ulijibu kwa ufasaha ili watu waelewe vizuri. Ya, unahisi Stasha yeye kuingia kwenye mapenzi haitampotezea mwelekeo kidogo?
Ndio kitu ambacho ametoka kuuliza mtangazaji hapo kwamba hao wanaoendekeza mapenzi, yaani ameingia sasa hivi kutamsha ngoma ndo kashaingia kwenye mahusiano. Sasa sijajua kama mahusiano alikuwa ya kitambo au vipi. Mimi siwezi kuingilia sana, lakini mwisho wa siku nishamwambia sipendi ujinga kwenye kazi. Nafikiri kuna wasanii walioleta ujinga ujinga wao kwenye kazi nikawafukuza. Walivyotoka wakaenda kuwaita media. Wanawaitaka nyie nyie tena. Diki anawabania wasanii sana. Kumbe kashinja kwenye mapenzi huko, kavurugwa, nimemfukuza, kashindikana. Ndio kama hivyo.
Ya, na ngoja nirudi kwa Stasha. Ya Stasha, labda unatuambiaje kuhusiana na hichi kitu hapa, maana sio ndo anaongea. Tungependa kusikia kutoka kwako.
Kuhusiana na hicho siwezi kaongea sana.
Kwa nini?
Iko hivi. Mimi kitu pekee ambacho nimekiongea sawa. Kama ni mapenzi yao huko nje huko. Ikiwa kwenye issue ya kazi, kazi zifanyike, na nikimhitaji kwa muda wangu anatakiwa awepo.
Awepo.
Sitaki nisikie kwamba oh sijui vitu gani moja mbili tatu kuna vizuizi. Hivyo ndio vitu ambavyo sipendi kabisa.
Kwa hiyo Stasha yupo kwenye mahusiano na Feko Madani.
Sijui.
Stasha, tujibu hili swali.
Tujibu hilo swali hapo. Na mimi nataka nifahamu.
Kwa nini lakini?
Ah, hilo swali mtamuuliza baadaye.
Tunaona clip lakini. Tunaona clip.
Clip gani?
Za yeye na Feko.
Sijaiona. Na sitaki kujua hilo swala kwenye press. Mimi nafikiri hiyo sio mada ya press.
Kinachokuwasha blaza ni kuingia kwenye mahusiano na Feko.
Wewe. Kwanza umeshauliza maswali mengi, sitaki kusikia. Hebu nani? Kuna mtangazaji mwingine hapo. Wewe sitaki kusikia.
Labda nizungumze kidogo. Labda nizungumze kidogo. Tunaona watangazaji baada ya kuulizia kuhusiana na swala la Feko Madani pamoja na Bidada Stasha, Dick Real reaction yake imebadilika. Hata ile tabasamu ambayo tulikuwa tunaliona limepotea ghafla. Labda nyuma pazia, nje ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, kuna uhusiano gani ambao upo baina ya Dick Real pamoja na Feko Madani ambao
Hamna kitu chochote ukizingatia Feko Madani sio level zangu, si unaelewa? Kwa nini ni mtu ambaye anaingia kwenye level zangu?
Ni msanii pia.
Kwa nini baada ya kusikia swala la Feko Madani reaction yako imebadilika?
Sio mantiki ya press. Sio unaelewa? Tunaongelea mantiki ya press. Niulize kuhusiana na kombe. Sawa? Niulize kuhusiana na Stasha kazi yake ambayo imeachiwa leo na video kesho. Sawa? Niulize kuhusiana na kilichotuleta producer wetu Cheche hapa na studio yetu session, kitu kama hicho. Niulize masuala ya Feko Madani tunagombana. Kwa sababu mimi sitaki kusikia maswala.
Tukiachana vita. Tukiachana vita.
Vita gani?
Natamani nimuulize Stasha.
Vita gani?
Natamani nimuulize Stasha. Hapo anijibu yeye. Stasha.
Kaka shikamoo. Sorry na kushika kamera.
Rudi huku, rudi huku.
Ndugu wangu.
Sawa. Kuna namna kabla ya kuwa msanii wa Diki.
Ndugu. Kwamba triki yangu nikata ngo kunkatano. Asante sana.
Kuna namna ulikuwa unaimba gospel. Hebu tuambie kitu gani kilichofanya uhame kwenye Bongo Flava?
Kwanza mimi sina sababu. Kipindi cha nyuma nilikuwa mwana gospel. Lakini kwa siku hizi naona nipo kwenye muziki wa Bongo Flava. Hiyo ni kawaida. Mtu anaweza ka change for now.
Hebu tuambie kwamba kule Mungu akukutoa ila kukushawishi.
Mungu kivipi tena?
Kwa sababu kule kwenye gospel ulikuwa unaimba gospel, ina maana kwamba tuseme ulikuwa Mkristo.
Sasa hivi mimi Mkristo.
Kwa hiyo sasa unawashawishije sasa waimbaji wenzako wa kanisa?
Hapana, mimi sina cha kuwashawishi, sina cha kuambia kitu. Ila ni sehemu nzuri.
Sawa. Diki alikushawishi nini mpaka yaani alikuhamasisha kitu gani ukubali kuwa naye?
Mimi sikushawishiwa na mtu, mimi mwenyewe.
Stasha, kuna hili swali ambalo nataka nikuulize. Ukiwa kama jinsi inavyosemekana kama Baby Feko, sawa? Na hapa tumemwona tayari Feko kawasili. Je, tayari ulikuwa ushamwambia kama leo kuna utambulisho wako au kuna kitu gani ambacho kipo hapo katikati mpaka yafike hapo?
Inaenda kuisha.
Stasha.
Mimi nilikuwa nishamwambia.
Wacha mimi nimuulize brother Diki. Brother, vipi? Feko naye alipewa mwaliko wa kufika hapa ama amefika?
Sitaki kuuliza hilo swali. Kuna swali lingine?
Tuachane na mada kama hiyo.
Kuna swali lingine? Wewe toka, kakae kule. Karibisha wengine. Una swali?
Nataka niulize.
Kuhusiana na swala la
Wewe usitaki wewe. Toka hapo.
Swala la michezo, nimeona umewapa kipaumbele sana wanaume, lakini pia ukiangalia sisi wanawake ni wengi pia. Labda kwa kwetu sisi unatutafakaria kidogo.
Nimesema mapresenta wote.
Sasa hatuwezi kuchanganyana.
Sasa mapresenta, bahati mbaya ni kwamba mapresenta wa kike sio wengi. Wakisema kwamba labda niandae, labda tuandae cup kwa ajili ya mapresenta wa kike. Sio wengi. Mkiangalia kwamba mapresenta wa kike mtakuwa kama mkiwa wengi watatu.
Sawa, Diki.
Watatu.
Diki kama meneja.
Mimi nitakuwa pale mashabiki.
Kama meneja, natamani nizungumzie hili swala.
Kombe nishabeba.
Waga kuna utaratibu kumsajili msanii. Waga ni pesa.
Basi nipatane medali leo leo, maana nishaona kama boli nishalipiga.
Ili msanii achike. Aidha tuseme kwamba vile msanii Diki hayuko sasa hivi na niseme kama Stasha yupo sasa hivi Midoshi.
Dogo. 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 Dogo gani?
Utaratibu ukoje hapo? Anaweza kukulipa aidha unatengenezaje hichi kitu mradi msanii
Dogo, dogo. Kuna saa 5.
Dogo ona kule.
Kuna saa 5 utangoja.
Kama amechoka kuwepo kuwa na mimi au kama labda amerubuniwa.
Utaratibu ukoje hapa katikati?
Mara nyingi waga tuna tabia ya kublock account. Yaani ukishindwa kulipa nachukua kadi zako zote na block nafuta. Iko hivyo kwa sababu kuna gharama inafanyika pale ukitoka vibaya account zako zina, kama ukimwangalia Ibra na wasanii wengine wakina Rich Mavoko, sawa? Walikuwa huwa wana target zile account zao. Ukilipa ile hela ndo unaruhusiwa kupewa ile account yako.
Ni huku, ni huku.
Tuseme umesema kwamba umemweka huyu Stasha kipaumbele kuliko huyo mdada mwingine hapo.
Hizi stand.
Hapana.
Sawa.
Hapana.
Inakuwaje hapa katikati?
Sijamweka kipaumbele, nimesema yeye ndo rekebisha hiyo swali.
Umemsajili huyu chapu, natamani
Sijamweka kipaumbele Stasha kuliko Julius. Huyu kawahi kuandaa ngoma, kaandika, kamaliza, kaipresent kwangu, kaniletea. Nimeipitisha, imeingia studio, kamaliza. Huyu ngoma yao bado ina matatizo, bado kuna vitu nasaisha.
Kwa hiyo ina maana ndio maana umemtambulisha.
Ila soon. Cheche kashawa rekodi tayari huyu.
Ndio maana umemtambulisha.
Yeah, of course.
Kwa sababu ina maana tuseme umemsajili aidha umemtambulisha kwa sababu ameimba vizuri.
Basi. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kuna swali la mwisho?
Samani. Swali la mwisho kwa Stasha kwa upande wangu. Hapa tunasikia kwamba vitu ambavyo meneja wako anasema kuhusu mpenzi wako kwa nafasi moja au nyingine ni kwamba kwa sisi bado haijatufikia. Labda tuje kwa upande wako kulingana na jinsi ambavyo mpenzi wako anavyosemwa na meneja wako. Wewe unaweza ukatuambia kitu gani ambacho kinaweza ikatutia sisi moyo au kuhamasisha au kumsisitiza mpenzi wako azidi kuwa karibu na wewe?
Sitaki masuala ya mpenzi kwenye press yangu. Mtamuuliza private.
Siende tu pale, wana sharibu.
Unajua kama ulikuwa na group ya zamani na hivi kuna mpya. Hiyo group ya mpya unatupangaje kwa group ya mpya?
Grupu la waimbaji.
Baby baby.
Hiyo group la waimbaji.
Grupu la waimbaji ni kwamba mimi as manager ninahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Sasa kuwa na respect basi.
Stasha.
Anyway, nashukuru sana kwa nimesema kwamba nimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wasanii wangu wanakaa vizuri, wanakaa muonekano, wanaandaa ngoma kali na tuwafuatilie, tuwasupport.
Tuonyeshe kitu basi hapo. Tayari tumeshafika.
Vipi ikitokea kama gisi ile group ya kwanza gisi ilivyoenda?
Designer muoni hivyo.
Ikitokea basi itakuwa labda imetokea kwa bahati mbaya na itakuwa labda watu hawajifunzi kutokana na muziki.
Muoni hivyo nyie.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Diki,
Tumeona ulikuwa hutaki kumzungumzia Feko Madan na mshikaji tumeona tayari amewasili kwenye press na amefika amemkumbatia bebe bebe wake. Naona Deckie reaction yako imekuwa ya utofauti. Shida ni nini hasa?
Sitaki maswali kwenye press. Nawashukuru sana.
Brother, tumeanza press na unaanza kusimama.
Mimi nafikiri nimeshaongea kile ambacho kimenifanya mimi niwaite. Mambo mengine tutakutana kwenye.
Labda nije kwa Stasha, reaction hii hapa ambayo anaonyesha CEO wako wa Midoshi team ambaye ni Deckie Real. Wewe inakupa picha gani kuhusiana na yeye kama vile hahitaji kuwa hahitaji mahusiano wewe baina yako wewe pamoja na Feko Madan?
Lakini pia una mpango wa kufanya naye kitu.
Afu anatabasamu yeye kumuona. Hivi nyinyi hamuoni?
Angetuambia anapangaje kwenye mahusiano
Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana sasa. Mimi unajua naheshimu sana jitihada zenu, sawa? Nashukuru mmekuja na mmenisikiliza. Nafikiri kwamba ujumbe wangu wote ambao nimeongea hapo kwenye mada zangu zote, sawa, mtazifikisha salama kwa jamii, si ndio?
Sawa, samani, Feko, una kitu gani dhidi ya
Nimesema sitaki kusikia swali lolote kuhusiana na Feko.
Samani, hii ni sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Feko.
Hilo hapo utauliza private tafadhali, naomba tuheshimiane.
Feko, unatuambia kitu gani?
Utauliza wewe.
Amadan, kwanza ungechukua mic moja pale uzungumze.
Sitaki mic yoyote kutoka hapa kwenye meza yangu. Hebu tufanye kitu kimoja jamani. Naomba waandishi wa habari, mbona sometimes tunakosa ile nani utaratibu basi.
Ya, mimi naulizia kuhusu game Stasha. Ya, umeonaje game hapa nyumbani?
Hey. Wao mmeng'ang'ania sasa tufanye twende kwenye mada hizi. Haya masuala private mtaulizana huko. Hayafai hapa. Mada hizo man.
Kuja kumtembelea Mubebe au mama mtu kipenzi cha moyo wako. Au vipi kuhusiana na reaction ambayo kaka Deck Real ameionyesha?
I don't know. Nawaheshimu sana watangazaji, waandishi habari nawaheshimu sana. Tunaomba tu
Labda kitu ambacho tukifahamu, Feko Madani na Deck Real wana mahusiano gani ambayo sisi hatuyafahamu?
Kishapo twende tu.
Hamna maelewano?
Nani tena?
Sio maelewano, mimi na maelewano na watu ambao sielewani naye. Yaani kwamba tuna mahusiano tunaheshimiana.
Ya, mbona sasa tumeshangaa kuwa brother ameandaa vitu vyake lakini wewe umeingia kati, labda ni kitu gani ambacho
Watu wabaki na uchachu.
Anyway, njoni mchukue mic.
Acheni watu wabaki na uchachu.
Tumemaliza, eh? Tumemaliza press. Tumesema swali.
Abedi TV, jicho la nyumbani.